Huku mnajiandaa kupokea, nimewambia kwamba maana ya divine empowerment, ukitoka hapa hujawa empowered, itakuwa umepoteza usiku huu bure. Haleluya. Once unatoka hapa, inabidi ukawe untouchable. Unaenda kuwa kiumbe cha next level. Haleluya. Na unaenda kuwa kiumbe kipya, so binadamu mpya, kiumbe kipya. Kiumbe kipya amepossess ile extraordinary character zaidi ya mwanadamu wa kawaida, na ndio maana tunakuita we kiumbe. Haleluya. Kiumbe yani kimekuwa ni tofauti, au amepossess ile character, ameuzidi ubinadamu. Kwa hiyo anashangaza wanadamu. Kwa hiyo once unapokuwa empowered usiku wa leo, unafanyika kuwa kiumbe kipya, yani more than binadamu wa kawaida, unaenda kuwa extraordinary man. Amen. Karibu kwa session ya pili.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaitika kama mtu mwenye afya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kanitia moyo zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulikuwa unanitia mimi moyo. Unaweza kaitika kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu akubariki sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii, ya nafasi ya kipekee kwamba tuko mahali hapa tumekusanyika, ni jambo zuri sana. Lakini pia nimshukuru Pastor Charles, Mungu akubariki sana. Yes, ni kaka yangu kabisa na ni sehemu ya kujifunza. Tukiwa tunaongea huwa namuita baba kwa sababu nikwambia alikuwa kiongozi wa mambo mengi na napata kwake. Kwa hiyo Mungu alivyotusemesha kwamba tutakuwa naye ikawa jambo jema sana. Mungu akubariki kwa uwepo wako, lakini pia kwa ajili ya familia C Global ambayo iko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nimshukuru Mungu Baba Pastor Kevin. Mungu akubariki sana. Wale ambao wafahamu, mimi niko BMCC pale chini ya Bishop Valentine Buke, na Pastor Kevin ni moja ya baba ambao wanatulea mahali pale. Kwa nilimshirikisha jambo hili na akatukubali kwamba atakuwa pamoja nasi. Mungu akubariki sana baba. Sasa nataka tuendelee kujifunza pamoja na kila mmoja, naelewa uwepo wenu, Mungu awabariki mno. Lakini pia natambua kuna watu wawili walisikia habari hizi, watu wa Mara, na wakanihakikishia kufika, na namshukuru Mungu kwa ajili yao. Walisema hawatapita na jambo hili na wako mahali hapa. Mungu awabariki sana. Sasa ni ajabu sana kwamba watu wametoka Mara wamekuja, alafu wachukue kitu, alafu wewe mwenyeji usichukue kitu, itakuwa sio nzuri sana. Kwa hiyo unaweza ukaongeza shauku ya kupata kile ambacho kimekusudiwa mahali hapa, ili ukipate kama vile vile ambavyo ulipaswa ukipata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kama hujasinzia nipungie mkono namna hii. Huyo ni ambaye hajasinzia. Kama shati lako halijatoboka fanya hivi. Kama na la upande mwingine halijatoboka inua tuone namna hii. Si unaweza kumpigia Yesu makofi mahali hapo. Amen. Mungu akubariki sana. Kwa dakika chache nitajitahidi kwa dakika chache. Tulichelewa kuanza, kwa nitajitahidi kwa dakika chache tukimbie. Sasa nataka nikupe mambo machache tu. Alafu kwenye conclusion nitakueleza tu nguvu hizo zinapatikanaje. Yaani huo uwezesho mtu anaupataje. Alafu baadaye akija baba yetu Pastor Kevin, yeye hata kuna mahali atatupeleka, itakuwa njema sana. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 5. Mtu ambaye yuko sharp anaweza kutusaidia kusoma mahali hapa. Mtu ambaye yuko sharp anaweza kutusaidia kusoma mahali hapa. Kwa upekee sana nina last born wangu, mdogo wangu kabisa wa mwisho, tumbo moja. Kabisa. Ukiwa unafungua andiko, nilimwahidi nikamwambia mdogo wangu lazima leo utasalimia, utashika mic. Njoo bwana utusalimie. Akaniambia bro, mimi sipendi masifa. Nikamwambia utashika mic. Njoo bwana. Kijana Junior Church pale kanisa. Njoo bwana tusalimie. Naambia sipendi masifa ambayo utawasalimia watu bwana. Cameraman umpige picha atamuonyesha mama yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Seti Simba Nimefurahi kuwaona.
Asante sana. Umeona hiyo fupi kali. Anaambia ukinilazimisha mimi nitawaambia chochote. Na kwa kweli amesema amefurahi kuwaona. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 5. Pastor Petro, tupe kitu hicho.
Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikia neno lolote kwamba ni letu wenyewe.
Rudia tena hapo.
Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikia neno lolote kwamba ni letu wenyewe.
Isome vizuri pole pole, afu mtu mmoja aisikie vizuri hapa.
Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe.
Asante sana. Mtu mwingine asimame anisaidie kusoma andiko hilo hilo kwa kike. Kwa kike. Yule kule amesikia. Jitahidi ongeza ka sauti kidogo. Yaani fanya assume kama ndo umeona kama mchumba huko ndani, sawa? Alafu unahitaji jamaa amejitambulisha na magari, alafu unahitaji ya kusikia.
Amina, nitarudia. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 5, neno la Mungu linasema si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu.
Amina. Nilikuwa nasoma andiko hili na Roho Mtakatifu anisaidia kupata kitu kizuri sana hapa. Ni lugha ambayo iko wazi kabisa kwamba pamoja na mambo mengi ambayo mtu anaweza akayafanya, wanakuja na conclusion hapa ya kwamba hapawezi kuwa na utoshelevu. Yaani nilikuwa nikifikiria kama hiki ni chombo kinatakiwa kijae, anasema hawana chochote cha kufanya hiki kijae ambacho kitawafanya wazungumze kitu fulani. Yaani hivi, ili mimi niseme huyu ni mwizi, labda natakiwa nifike pointi hii. Sasa kwa hii lugha anayozungumza hapa, hata namna ya kufika pointi hiyo ya kuzungumza hakuna. Kwa anasema hakuna utoshelevu wa kuzungumza ya kwamba haya ambayo unayaona ni kwa nguvu zetu, ni kwa namna yetu. Lakini ni kwa nini? Anasema utoshelevu watoka kwa Mungu mwenyewe. Habari ya hii lugha ya divine empowerment nilipata usiku wa kuamkia mwaka mpya. Kimsingi nilikuwa kwenye sehemu na Kagera. Kwa nikiwa naomba ndo nikaambiwa jambo. Nikafuatilia na kanisani nakuta bishop ametangaza kwamba sisi ni mji juu ya mlima haufichiki. Nikajaribu connect, Roho Mtakatifu akaniambia ndio hiyo hiyo. Ni mazingira hayo hayo. Ambacho kinafanyika ya kwamba kwa sisi tuko juu pale. Huu uwezeshi unakuja kwa lengo la kutufanya tuwe pale juu. Na sio kuwepo tu pale juu kwa muda mfupi ukachomoka. Uwezeshi unakuja, unakaa pale juu, unatoka mahali ulipo unapanda, alafu ukipanda unaendelea kuaccelerate kwenye mazingira hayo hayo. Kwa hiyo ikajaa ndani, ikajaa ndani, na baadaye tulipotamani kwenye mazingira ya ibada ikaja ikapush kwenye eneo hilo hilo. Lugha ambayo inazungumzwa hapa nini? Kwamba kuna vitu mtu anaweza akatamani kufanya na kuna vitu kweli mtu anaweza akafanya, lakini akirudi akikaa chini lazima aelewe ya kwamba sio kwa nguvu, sio kwa uwezo. Zekaria 4:6 anasema si kwa nguvu wala sio kwa uwezo, bali ni kwa Roho, anasema Bwana wa Yesu. Sasa tukizungumzia uwezesho wa kiungu, maana yake tunazungumzia namna ya nguvu ambayo inakuwa kwa mtu kumsaidia mtu kufanya kitu ambacho kwa namna ya kawaida asingeweza kufanya. Asingeweza kufanya. Na watu wa namna hiyo, pastor ametufundisha, Pastor Charles, kwamba vitu ambavyo vinawaharibu ndio moja ya kitu hiyo kwenye eneo la zinaa. Watu wa zinaa huwa hawawi na namna hiyo, yani wanakuwa wanakinzana na vitu hivi. Wanakuwa wanakinzana kabisa. Hivi ni vita vita. Kwa hiyo ni shauku kabisa ya Mungu kutuwezesha. Hiyo lazima uielewe. Acha tu, hata usiwe na wasiwasi, muda mchache. Alafu tutagusa kitu kidogo. Alafu tutaruhusu ratiba zingine zitaendelea. Mungu anatamani kuwezesha watu. Mungu anatamani watu wafanye katika namna ambayo sio ya kawaida. Kimsingi kwenye kutafakari nikachungulia, nimeandika kitabu nimekimaliza jana nilikuwa nakimalizia kuhusu hii uwezesho wa kiungu.
Kesho mchana kitakuwa available. Wakati tu Mungu anamuumba Adamu, yani ile kwenye kumuumba tu, unachungulia ndani unaona uwezesho tu tayari. Kwa sababu sasa ni kwa sura na mfano. Maanake Adamu yupo ila kuna kitu kinambaka. Yaani tukimuona Adamu, uwezo alionao wa kuwaita wale wanyama vile ambavyo aliwaita, uwezo alionao wa kufanya yale ambayo anayafanya pale bustanini, ambayo kimsingi tunaangalia tunasema kweli huyu anafanya na Mungu. Anafanya vitu kama Mungu. Lugha ilikuwa ni nyepesi, kuna backup ya Mungu mwenyewe. Ndio maana ile backup ilipochomoka akawa kama kawaida. Akaanza kufanya vitu normal. Kwa sababu kuna kitu huwa kinawasaidia watu. Kuna kitu huwa kinawezesha watu. Sasa kwa nini Mungu anawezesha watu? Jambo la kwanza, Mungu anawezesha watu kwa sababu ya kusudi ambalo anakuwa ameliweka kwenye maisha ya huyo mtu. Kusudi sio la kwako, kusudi ni la Mungu kwako. Na ukisema ni la kwako bado haina shida, ni vile vile tu. Ila ni la kwake ambalo anakuwa ameliweka ndani yako. Na leo jioni kanisani watu wamepata muda wa kujifunza kwenye eneo hilo. Kwa sababu kuna kusudi limo ndani. Mungu anaelewa hauwezi ukalifanya kwa namna yako. Kwa sababu hauwezi ukalifanya kwa namna yako, anakuwezesha. Angalia Musa alikuwa hawezi kuzungumza vizuri. Kutoka sura ya 4. Hawezi kuzungumza. Yaani ile kuzungumza ana kigugumizi hatari. Musa hawezi. Unasoma maandiko. Mungu anamwezesha. Yaani vile vile Mungu anamwezesha. Amejitetea ila Mungu anamwezesha. Kwani kwa sababu ya kusudi. Mariamu kwenye Luka sura ya kwanza anatokewa na malaika, malaika anambia wewe utazaa. Na ukizaa huyu ambaye anakuja kuna kazi anatakiwa ifanye. Akasema yatawezekanaje mambo haya? Akamwambia no. Roho Mungu atakuja. Sasa ule uwezesho wa Mariamu bila kukutana na mwanaume kupata ujauzito na kujifungua ilikuwa ni kwa sababu ya kusudi ile la ukombozi ambalo lilikuwa linatakiwa lifanyike. Kwa sababu kila mmoja hapa alipo kuna kusudi ambalo liko na. Sasa Mungu akikuangalia anajua kabisa kile ambacho amekiweka ndani yako hauwezi ukakifanya kwa namna yako. Kwa sababu hauwezi ukafanya kwa namna yako, anaamua kabisa ya kwamba kuna nguvu unahitaji. Na hiyo nguvu kiingia ndani yako ndio unaweza kufanya, kwa sababu utoshelevu watoka kwa Bwana. Na lugha ya utoshelevu ni nzuri sana. Maana yake unafanya kwenye point ambayo mwenyewe ukiangalia unafurahia kile ambacho kinakuwa kinaonekana. Sababu ya pili kwa nini Mungu anawezesha watu ni kwa sababu ya utukufu wake. Sasa nikizungumzia utukufu nazungumzia sifa za Mungu mwenyewe. Sio tu kwa sababu ya kusudi. Wakati mwingine yaani Mungu anawezesha mtu kwa sababu ya utukufu wake. Sasa kwenye neno utukufu na mambo mawili. Jambo la kwanza ni utukufu ufunuliwe duniani, uwe wazi, uonekane. Alafu jambo la pili, utukufu umrudie yeye. Kwa anakuangalia kabisa afu anakuwezesha. Ile utukufu kufunuliwa manake watu waone kabisa kwamba yes, Mungu yupo. Kama vile Elia, wamekusanyika wote hapo. Hawa wanaweka mambo yao, wakusanya pale, akapiga malamli yao, mambo yamegoma. Alafu jamaa anasimama, anasema Mungu na ijulikane. Alafu kitu kikashuka. Ile nguvu ilishuka, ilikuwa ni uwezesho wa kiungu. Kwa sababu amezungumza kawaida, tena wakamwaga na maji, alafu moto unatokea kwenye mazingira ya maji. Uwezesho. Lakini conclusion ni nini? Sifa. Mungu alikuwa anajifunua mwenyewe kwenye mazingira yake. Alafu akijifunua, ndio hiyo hoja ya pili na apply ya kwamba utukufu unamrudia. Kwa sababu Mungu anapojifunua mahali popote watu wao wanaona, na wakiona wanasema yes, Mungu yupo. Ndio maana wale watu wote wakazungumza wakasema Mungu wa kuabudiwa ni Mungu wa Elia. Kwa sababu mahali popote ambapo uwezesho upo huwa ni kwa lengo la kufunua kwa utukufu wa Mungu. Lakini msingi utukufu wa Mungu ukifunua mahali popote huwa ni nzuri sana. Huwa ni nzuri. Hata mwenyewe unafurahia. Na wewe mwenyewe yaani ikitokea mwenyewe unafurahia. Na ile kufurahia kwako kama utoingiza kiburi ndani yake ndio inafanya sasa ule utukufu unamrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi tokea moja ilinigusa sana hiyo mwaka jana. Sasa kasiji kamekujaje hapa na mdomo ushazungumza. Okay, ngoja nizungumze tu. Maana kuna huduma mahali fulani alafu siku ya tatu nguvu imetembea, yaani mpaka mwenyewe nimetetemeka madhabahu, nimetetemeka. Alafu nimerudi mahali ambapo nilikuwa napumzika. Namsikia bishop nje anaongea na simu, wanazungumza kuhusu ibada, alafu anasema Mungu bado ana watu. Hata kama ni wewe ungejisikiaje? Kwa nikapiga magoti nikamwambia Mungu nikushukuru.
Ila ni matokeo ya Mungu kuwezesha. Hapo alivyojiwezesha akajifunua katikati ya watu wake. Ile kujifunua, watu wanaona, wakiona wanasema yes, kuna Mungu kwenye mazingira yake. Na wakiona wanampa Mungu utukufu, wanampa Mungu sifa. Jina la Yesu lisifiwe sana. Kwa hiyo ukitamani uwezesho wa kiungu lazima uelewe ya kwamba sio tu kwa ajili yako peke yako, Mungu mwenyewe anafaidika na hiyo kitu. Sio tu kwa ajili ya kusudi, kuna jambo la Mungu. Na unafahamu kama Mungu anaketi katikati ya sifa, mahali popote palipo na sifa Mungu anaketi. Maana yake kila utukufu unapofunuliwa mahali hapo, Mungu anafurahia kuendelea kukaa mahali hapo. Maana yake kila mahali popote ambapo Mungu ameruhusu uwezesho wake uonekane, ameruhusu kuweka uwezesho wake hapo, maana yake Mungu ni kama watu anakuambia natamani niendelee kukaa kwenye eneo hilo. Kwa nini? Kwa sababu akikaa hapo akakuwezesha, yeye atajifunua hapo. Akijifunua hapo, sifa zitamrudia. Sifa zikimrudia hapo hatoki, anaendelea kukaa mahali hapo hapo. Kwa hiyo unakuwa una assurance kwenye maisha yako kwamba Mungu yupo. Sio kitu cha kugesigesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, najaribu kukimbia chap chap tu sababu ya muda, usijali. Mungu huwa anaachia uwezesho kwa sababu ya kulithibitisha neno lake. Kulithibitisha neno lake. Anapenda kulithibitisha neno lake. Sasa nikisema kuthibitisha neno lake, najua neno la Mungu lipo na linahubiriwa kwa njia ya kuimba, kufundisha, uandishi na namna nyingi nyingi ambazo zipo. Lakini ni kazi ya uwezesho ambao Mungu anawachia kulifanya hilo neno liwe halisi. Liwe halisi kabisa. Maandiko yanaeleza kwenye Marko sura ya 16 mstari wa 20 namna ambavyo wale watu walienda, hapo anasema kwa ishara nyingi, miujiza, na anasema akalithibitisha neno lake. Maana kwa yale ambayo yalifanyika ambayo sio ya kawaida, neno la Mungu lilithibitika. Lilithibitika. Ndio maana Paulo anawaambia sikuja kwenu kwa maneno ya kushawishi akili za watu, bali kwa nguvu na dalili za Roho. Pale anazungumzia uwezesho kwamba nimekuja, kuna backup nimekuja nayo. Kwa sababu ya backup hiyo, kile ambacho nimekileta hakiwezi kikawa kawaida. Sisi ni watumishi wa Mungu wangu. Yaani kwa namna yote wewe ni mtumishi wa Mungu. Kama umeokoka wewe ni mtumishi wa Mungu kwa namna yote. Kama hujaokoka tutakupa nafasi. Na pastor alinikumbusha kitu ya kwamba kuita ambao hawajampokea Yesu. Kwa hiyo tutakupa nafasi. Usijali kama hujampokea Yesu. Lakini kila mmoja, na wewe ambao utaokoka, kila mmoja unapoingia mahali hapo unasimama nafasi ya mtumishi wa Mungu. Sasa neno la Mungu ambalo tumepewa kama tool kama moja ya tool ambayo inatusaidia kutimiza kile ambacho Mungu anataka kutimiza kwenye maisha yetu, linakuwa halisi kama kuna huo uwezesho. Kimsingi hata namna ya kulielewa lenyewe, kama uwezesho haupo mtu haelewi. Soma Isaya, jamaa alishika. Maandiko anasema akachukua gombo hilo akampa mwenye akili, akasoma. Akasema sielewi. Akampa pia ambaye hana akili. Labda akasema labda hivi vitu vinabadilika. Na ambaye hana akili hakuelewa. Lakini ukiendelea kusoma anaeleza kitu wazi. Ni kama kile ambacho kilitokea kwa yule towashi kwenye Matendo ya Mitume sura ya 8. Ana akili kabisa, yani ufahamu anao, elimu anayo, ni kiongozi. Amekaa anasoma. Filipo anamsogelea anamwambia anakuelewa, yanaingia. Mwamba anasema hapana, sielewi. Kwani kwa sababu uwezesho haukuwepo. So kuanzia tu kwenye kuelewa, lakini pia kuja kwenye uhalisia ya kwamba tunatamani kitu ionekane. Tukisema Yesu anafanya, ionekane Yesu anafanyeje? Anafanya. Tukisema Yesu anamweka, yani ionekane. Sasa ule uhalisia wa hiyo kitu hakuna nje na lugha ya uwezesho. Kwa Mungu anaachilia uwezesho kwa watu wake. Moja ya sababu ni hii, anataka kulithibitisha neno lake. Na akilithibitisha neno lake, ile hoja ya pili inakuja, anajifunua kwenye hilo eneo, utukufu unamrudia. Alafu ile ya kwanza kwenye mazingira haya, kusudi lake linakuwa limetimia. Sasa mimi nikishaelewa hivi, maana yake lazima niwe na shauku zaidi ya kwamba nahitaji hii kitu. Naitaka hii kitu. Na mimi kwa kweli naitaka hii kitu. Yes, naitaka. Na naitamani. Natamani uwezesho muda wote. Kwa kusoma neno, kwa maombi, kwa mifungo, na utamani uwezesho kabisa. Na wewe ni kijana uko mahali hapa, na wewe lazima utamani uwezesho.
Ulisema neno peke yake haitoshi. Tunahitaji urudi huku. Nitakueleza moja ya kitu muhimu sana na ambayo inatusaidia kukamata hiyo kitu, daka wa uwezesho. Lakini Mungu anafanya hiyo kwa lengo la kulithibitisha. Yaani ni hivi, Mungu, oh my God. Yaani ameshazungumza ndiyo, lakini kama hakuna uwezesho, hicho ambacho amekizungumza akionekani kwa uhalisia ule ambao unatakiwa kuonekana. Hakionekani. Na ni Mungu amezungumza. Yaani ni Mungu kabisa. Wengine hawajanielewa. Ni hivi. Ni Mungu aliyemwambia, ni Yesu aliyemwambia Petro atoke kwenye boti aje. Yeye nilikuwa naongea na watu fulani juzi, sasa imekuja na hapa. Akamwambia njoo. Petro ameanza kuja hivi, anakuja kabisa. Piga hatua kadhaa, Petro akaanza kuzama. Ameanza kuzama na ni Mungu aliyemwambia njoo. Kwa sababu wasiwasi ulipoingia, uwezesho unasizi kufanya kazi. Kwa mahali popote uwezesho ukiutoa, ni Mungu amesema, ila mambo yaende. Ndio maana uwezesho unakuja kwa lengo la kulithibitisha neno. Kile ambacho kimezungumzwa kile kwenye uhalisia wake. Kwa sababu nitakueleza moja ya namna ya kugrab hiyo kitu. Wana wa Israeli walisimama wanataka kupingana na kabila ya Benyamini. Baada ya ile kabila watu fulani kufanya uovu, kambaka mtu, kamvuruga vuruga. Wakakubaliana wakasema tunampiga, wakaenda kwa Mungu wakaomba Mungu. Mungu akamwambia kampigeni, wakaenda wakapigwa wao. Mungu amemwambia nendeni. Kasome maandiko. Amemwambia nendeni, wakapigwa. Mungu amewaruhusu waende. Na ni bahati mbaya kwambia Bible imeweka kabisa idadi. Haya makabila 11 yalikuwa zaidi ya 400,000. Ili kabila moja lilikuwa 28,000. Ila wameenda wakapigwa. Na ni Mungu amemwambia nenda, na sio kwenda tu. Kawatengea na kabila la kutangulia. Akasema mwekeni Yuda mbele. Wakaenda watu 22,000 wakafa. Wakaenda wakarudi mara ya pili. Akamwambia Mungu twende siku ya pili. Akamwambia nendeni. Wakaenda wakapigwa. Walipopigwa watu 18,000 wakafa. Na kabila ni watu 28,000 wako zaidi ya 400,000. Mara ya tatu walielewa siri ya kwamba kuna uwezesho wanaohitaji. Kwa walikaa chini. Na hata ukisoma maandiko walifanya tofauti na siku zingine zote. Waliingia, walifunga ile siku, hawakula chochote. Walikaa mbele za Mungu muda wa kutosha. Baadaye nafikiri baada ya kufanya ndo akili zao zikafunguka, wakapata ufahamu. Kwa sababu mahali popote uwezesho ukija, watu wanapata ufahamu, ndo wakajua, wakapata mkakati wa kufanya. Walivyofanya ndio wakalipiga lile kabila. Lakini mwanzo ilishindikana. Kwa sababu gani? Mungu amezungumza, lakini hawakuzingatia hoja ya uwezesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu kuambia kwamba nitafanya 1 2 3, kama uwezesho haupo, ni Mungu amesema, lakini uhalisia unakuwa haupo. Uhalisia unakuwa haupo. Mungu amesha kuniambia mtu fulani hafa, na nikamwombea na akafa. Afu ni mwaka jana. Nilimwombea na akafa. Akafa. Na ni bahati mbaya sana kwamba nilikuwa nikaenda kumwombea na anatupa nauli ya uhakika. Yaani ukimaliza kufanya anakupa nauli, yani wewe mwenyewe unachomoka. Nilifunga hadi 3 kavu kwa ajili yake. Na akafa. Swali ni moja, hivi ni Mungu ambaye hajafanya? Sababu nakumbuka moja siku tunaomba kabisa hivi tumetulia, niko namuombea, Roho Mtakatifu ananiambia kitu na nikatamka, nikamwambia mama, hii hali imeisha. Kesho hali imekaa sawa. Kesho kutwa hali imebadilika. Wale narudi kuomba, Roho Mtakatifu ananiambia no, kuna kitu bado. Yaani ni mimi nilisema ila kuna kitu bado. Maana yake lugha nyepesi, kuna kiwango cha uwezesho bado, ongeza. Ila ni Mungu alizungumza. Sasa hapo sio makosa ya Mungu, hapo ni makosa yangu. Nazungumza hii nikimaanisha nini? Unaweza ukatriga kitu ndani ya kwamba ninautaka uwezo, kwa sababu neno la Mungu ni halisi na huo uhalisia wake haubadilishwi na chochote, ila kufunuliwa kwa huo uhalisia wake uwezesho. Uwezesho wa kiungu. Maana mahali popote Filipo anaingia kwenye ule mji wa Samaria, kwenye Matendo ya Mitume sura ya 8, namna ambayo ilifanya watu walielewe neno wamkimbilie Yesu ni mambo ambayo yalifunuliwa, mambo ambayo yalifanyika kwa lile eneo. Kwa amehubiri to a point mchawi Anasalenda. Mchawi anasema hiyo kitu na mimi naitaka. Mchawi. Na mtu amehubiri simple, lakini ile nguvu ambayo ina push lile neno linakuwa halisi, linathibitika. Jina la Yesu lisifiwe sana. Jambo la nne, nimalizie kwa hilo, just because of our time. Nikusudia kuzungumza kama dakika 30 tu, alafu kwa sababu tulimisi muda fulani kuanza pale mwanzo, ili tusiathiri ratiba zingine hapo mbele. Mungu huwa anawezesha watu ili kuifunua tu ile neema yake. Ni lugha ya kutufundisha neema yake. Sasa lugha ya kutufundisha neema yake ni anatuambia hamwezi bila mimi. Yes. Yaani ni point anatuambia hamwezi bila mimi. Na hii hoja ukiichungulia ndani sana ina maana mno. Hamwezi bila mimi. Lugha nyepesi, bila neema yangu wewe huwezi kufanya chochote. Una nguvu ndio, lakini bila neema yangu ufanye. Na neema inapokuja mahali ndio huwa inakuja na hiyo lugha ya uwezesho. Neema inapofunuliwa mahali ndipo huwa inakuja na nguvu ya kumsaidia mtu kufanya vitu ambavyo yamkini mwanzo asingeweza kuvifanya. Paulo akawa anamlilia Bwana, sasa Mungu hiki kitu, Mungu akamwambia no, neema yangu ya kutosha. Inakutosha. Inakutosha. Afu uweza wangu watimilika katika udhaifu. Yaani Mungu anamwambia kwenye hiyo pointi ambayo wewe ndio hauwezi, unahisi kama hauwezi, mimi ndio naitaka hiyo pointi ili kutokea hapo mimi nionekane kwamba ninaweza. Kwa sababu kitu mfano Daudi ashinde sio nguvu. Si unaamini hilo? Sio nguvu. Daudi hajashinda kwa sababu ya nguvu. Ameshinda kwa sababu ya neema. Ndio maana mtu anataka kwenda kupigana, hakutumia lugha yake, amesema nakuja kwa jina la nani? La Bwana. Ni jina, yani kuna baka kwamba ni kweli tukipigana mimi na wewe, wewe unanishinda. Lakini kuna namna nakuja nayo. Nikija na namna hiyo nakupiga. Na kweli akamwangusha yule jamaa. Akasema Eliazel unaongea nini hivi? Ukisoma kwenye Waamuzi, wakati Gideoni anataka kwenda kupigana ile vita, alikuwa na watu wengi sana. Ukisoma maandiko, ilikuwa ni watu zaidi ya 300,000 ambao wamejiandaa kwa ajili ya vita. Zaidi ya 300,000. Yaani wako tayari yani kwa ajili ya vita. Wengi mno. Mungu akamwambia no, hao ni wengi sana, punguza. Jamaa akapunguza, nadhani aliacha watu kama 30,000 na kitu hivi, kama sio 20,000 na ngapi, sikumbuki vizuri. Mungu akaangalia akasema no, bado punguza. Yaani jamaa alipopunguza ile namba, yeye alihisi kwamba hapa Mungu nimemkomoa. No, punguza tena. Akapunguza mpaka akabaki 300, 300 kutoka kwenye hiyo namba. Alafu wakaenda wakashinda. Ila pale Mungu alizungumza kitu. Alisema ili mkishinda msije mkasema ni kwa mikono yetu. Ili ukiweza usije ukasema ni mimi, kwamba nimesoma sana. Ndio maana ukaanza ni kweli kusoma utasoma, kwa sababu hata vitani waliingia walipigana. Kusoma utasoma, ila kuna point unafika sana no. Ni kweli nimesoma, lakini kuna nguvu ilinisaidia. Kwa sababu wapo waliosoma sana na hawakufanikiwa, hawakuweza, ila walisoma sana. Sasa uwezeshi ukija haimaanishi kwamba ni lugha ambayo inapinga bidii. Sio lugha ambayo ipo kinyume na bidii. Kimsingi uwezeshi unakuja kukufanya upige kisawasawa kile ambacho unatakiwa upige. Ufanye kwa usahihi kile ambacho wengine wanafanya wanakosea. Uwezeshi wa kiungu. Kwa anasema utoshelevu wangu, utoshelevu wetu ni kwa Bwana mwenyewe. Sasa nikawa najifikiria kitu chepesi. Kama mazingira yako hivyo, mtu anafanya vipi aupate huo uwezeshi? Kwa nilikaa chini muda mrefu nikachungulia, nikatafakari mno. Baadaye Roho Mtakatifu akaniambia pamoja na njia nyingi sana ambazo anawezesha watu, akanipa njia moja ya conclusion ya njia zote ambayo tutaiapply muda mchache hapa mbele. Tutaiapply muda mchache hapa mbele. Njia ya uwezeshi, njia ambayo namna nyepesi ambayo inawasaidia watu kupata uwezeshi wa kiungu. Kwa sababu ukiona kwenye maandiko Agano la Kale, kabla mtu hajafanya kitu, ulikuwa unaona Roho Mtakatifu anahusika pale. Roho Bwana akaja juu yake.
Akapiga mambo ya ajabu. Ile geti ambayo mtumishi wa Mungu anatuonyesha mahali hapa, kabla jamaa hajalibeba ni Roho alikuwa anakuja juu yake. Ikija tu juu yake nguvu, mwamba amebeba geti ameondoka. Kabla Daudi hajafanya nini, Roho wa Bwana akaja juu yake. Sijui Sauli nini, Roho juu yake. Roho juu yake zikawa nyingi sana Agano la Kale. Kaja kwenye Agano Jipya, namalizia hapo. Japo na make conclusion ya somo ndio namaliza hivi. Kwa kama ulikuwa unaanza kusinzia, amka amka sasa. Ndio namalizia. Ukija kwenye Agano Jipya, lugha inatoka ya Roho akaja juu yake. Lugha inakuja ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Ndio Mtu Mtakatifu akaniambia conclusion ya Mungu kujaza watu. Yaani pamoja na njia nyingi ambazo anatumia, kwa sababu namna ya uwezeshi inaweza ikaja kwako kwa kupitia watu. Mungu akapitia akatumia watu ukawezesha kwenye kitu ambacho unataka kufanya. Anaweza akatumia malaika ukawezesha kitu ambacho unataka kufanya. Ametupa jina la Yesu kama sehemu ya uwezeshi. Ametupa damu ya Yesu kama sehemu ya uwezeshi. Ametupa kalama, zile talent mwingine anazaliwa nazo kabisa, ni sehemu ya uwezeshi ili mtu afanye. Yaani ni namna ambayo sio ya kawaida ambayo Mungu amempa mtu. Lakini jumla ya yote ni kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza, kabla ya kufanya chochote akamwambia no, Roho Mtakatifu. Sasa kwenye sura ya 4 ya Matendo ya Mitume ambayo ndio naipenda sana mimi, na ndio iko pale kwenye posta hiyo 4:31. Hawa watu ilifika point wamepiga kazi, wamepiga kazi, wamepiga kazi. Kazi wameifanya tayari, walikuwa washajaa Roho Mtakatifu. Wameshafurika, wameshafanya miujiza, lakini wametikiswa kidogo. Kwa wakakusanyika wakaanza kuomba. Walipokuwa wakiomba, Bible ni ajabu sana. Walimwambia Mungu, nyosha mkono wako ukafanya ishara ukaponya. Alafu akamwambia utupe na ujasiri. Angalia maombi ambayo waliyaomba, lakini majibu nikisoma kwenye mstari, Bible inasema alipokuwa nao wakisha kuomba, eneo likatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Baada ya kujaa Roho Mtakatifu, lugha ya ujasiri ikaja pale, kwamba wakapata na ujasiri. Lakini wameomba nini? Wamejibiwa nini? Wameomba Mungu anyooshe mkono, wamejibiwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akaniambia hapo, chochote ambacho ni hitaji la watu wako nacho, jibu lipo kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Jibu lipo kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Jibu lipo kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Kama Yesu anawaambia msitoke, msubiri mpaka atakapokuja juu yenu, kwa sababu kuna kazi mnatakiwa mkaifanye. Sasa kumbuka, hapa tuko wengi, sio kila mtu ni mhubiri, sio kila mtu ni mwalimu, sio kila mtu ni daktari, sio kila mtu ni nesi, sio kila mtu ni mfanyabiashara. Ila niamini, Roho Mtakatifu akijaza watu, kila mtu anamgusa kwenye eneo lake, kwa sababu uwezesho ukija, hoja ya kusudi huwa haikosi. Anakuwezesha kutokea kwenye engo ya kile ambacho umekibeba ndani yako. Sasa angalia, mtumishi wa Mungu Petro anazungumza habari ya kutikiswa. Nilitafakari sana hiyo. Bible inasema hapa eneo lile likatikiswa. Sasa mimi nikawa najiuliza, eneo limetikiswa. Yaani wametulia wameomba, eneo likatikiswa. Mimi sikutaka kuamini kama ni swala la roho peke yake. Mimi nililivuta katika namna ya kawaida kabisa kwamba maybe it was something physical, kwamba kime pa, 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 kama panatikiswa hivi. So, nimetafakari nikataka kuiacha, nikarudi kwenye hiyo sura ya pili mstari wa 31 hapo 33. Bible inaeleza jinsi ambavyo Petro alikuwa anazungumza ile kitu. Anamwambia wakati Yesu anataka kuondoka, sasa ule mstari anasema kuna kitu alikiachia. Anasema hicho ambacho mnakiona alikiachia. Alipokiachia anasema ndio hicho hicho ambacho mnakiona. Alikiachia. Alikiachia. Alipokiachia ndicho hicho. Kipi ambacho wanakiona? Kwa sababu pale walikuwa wanashangaa kile ambacho wanatazama wao, watu wanaponena kwa lugha wanafanyaje. Ila anasema alikiachia. Na kikiachiwa kama ni kizito, pana tikiso. Kama ni kizito. Na bila shaka ni kizito. And guess what? Nikiwa naomba juzi, mimi nikaona panatikiswa. Na mimi niliona panatikiswa. Na leo jioni nikaona kuna watu wamekaa chini wanatamani kuinuka, hawawezi kuinuka. Sikuelewa ni nini. Sikuelewa. Sikuelewa kabisa ni nini. Watu wamekaa wanatamani kuinuka. Akaniambia kitu kizito. Sasa tukiwa tunasogea kwenye uwepo wa Mungu, tukiwa tunatamani kujaa Roho Mtakatifu ili tupate huo uwezesho, Kwenye masomo, uwezesho kwenye familia, uwezesho kwenye kila engo ya maisha yako ambayo uko nayo, kwenye huduma na kila kitu. Lazima uwe wazi mbele za Mungu. Unajua kuna watu wanasogea alafu yupo alafu kama anasikilizia. Yupo alafu ni kama yani hayupo mazima. Nenda Mkolani wiki mbili nyuma, watu wa Mkolani, Bwana Yesu asifiwe, Mkolani hivi. Wale wa Mkolani. Wiki mbili nyuma nilikuwa Mkolani, ilikuwa Jumapili moja hivi. Nimeita watu niko na waombea. Sasa nguvu ya Mungu imeshuka. Nikizungumza hii kuna kiongozi alikuwa tuko naye pale, yeye ataelewa huyu mtu nitamzungumzia ni nani. Kama alizingatia. Naweka mkono juu ya watu, unajua ile watu wamepanga foleni, alafu kuna mmoja yuko kule anasikilizia mhubiri na kuangalia hivi. Watu wanajaa Roho Mtakatifu. Ila nilimuona kabisa ananichungulia hivi. Sasa umeweka mkono ile mtu wa kwanza ameanguka chini, umeweka wa pili, ameanguka wa tatu. Nimemfikia akaweka gingi. Maana mtumishi, fanya ujuavyo hapa chini unipeleke. Sasa yani hiyo ni shida. Moyo haujafunguka. Na wahubiri tuna tatizo, ukitufanyia hivyo tutataka ku prove wrong. Mimi nimemng'ang'ania mpaka ameenda. Yani nimemshika na kila kitu. Nimemng'ang'ania mpaka ameenda mwenyewe. Yani sasa kama hutaki usije, uishie huko huko. Na amenena, alinena. Alinena. Sasa nikiendelea kuzungumza hapa wataanza kumuelewa watu wa Mkolani. Unisamehe, sikutaka kumzungumzia huyo mtu. Ila ameweka gingi, maana yake mtumishi. Sasa ni hivi, sikiliza. Ukisogea mbele za Mungu, just be open before him. Kama Mungu nataka hii kitu, nataka. Kwa hiyo ukimwambia unataka, anafanya. Anafanya. Kwa sababu kwa majira haya, mimi nakwambia kabisa, kwa majira haya hatuwezi kufanya chochote bila kutokea kwenye huu ujazo ambao ndio uwezesho wenyewe Mungu anachia kwa watu wake. Na kimsingi tumekusanyika mahali hapa ili tujae Roho Mtakatifu. Tumejifunza neno la Mungu, yale ambayo pastor ametufundisha kuhusu kuishinda zinaa. Aliyazungumza kutokea kwenye engo yake ya yeye kujaa. Kwa akizungumza inaingia kwako kwa nguvu. Ila unajua unaweza kutoka hapa usipozingatia mwendelezo wa ujazo wa Roho Mtakatifu, unaweza kurudi kwenye uharibifu. Yes. Petro alimkana Yesu, Petro mara tatu. Lakini baadaye alipojaa Roho Mtakatifu, unasoma sura ya 4 ndo anazungumza ile kauli nzuri sana. Amejaa ujasiri. Anasema nyie kama mna hukumu, hukumuni. Hatuna jina jingine tulipewa wanadamu tupasalo kuokolewa kwao. Ule ujasiri ameutoa wapi? Amejaa Roho Mtakatifu. Kwa hata kuishinda hiyo dhambi ni ujazo. Kwa hiyo tukisogea mbele za Mungu usianze kushangaa shangaa, unaangalia mtu anafanyaje. No, kuwa wewe. Kuwa wewe, kuwa wewe. Kuwa wewe. Na ukiwa wewe Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza. Simama juu mahali ulipo. Tuna muda mchache, nimeshatumia dakika 38, so na muda mchache. Nisamee nimekimbia chap chap. Usinipite una nami usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Imba ndani yako ukiwa unaifunua shauku mbele za Bwana. Usinipite alaba husefa para ila somo. Usinipite Baba, usinipite unapojaza wengine, nami nijaze.
Niguse unapogusa wengi, nami niguse. Nisikie sasa sauti yako ukiwa unaomba mahali hapo. Mwambie tu Mungu, kabla tujaiweza sheria, mwambie Baba, kwa kila ambacho unataka kufanya mahali hapa, nitakuwa miongoni mwa watu ambao wanadaka hiyo kitu. Fungua kinywa chako mahali hapa. Fungua kinywa chako. Nikusikia sasa ukiwa unaomba kwa kinywa chako. Mwambie Mungu maneno haya. Mwambie Mungu maneno. Mwambie Baba, kwa kila ambacho unakwenda kukiachia mahali hapa, ambacho tumeanza kukipokea tangu kwa eneo la kwanza watumishi wa Mungu walikuwa wanaimba, na vile ambavyo bado unaendelea kukiachia mahali hapa, na mimi ni miongoni mwa watu ambao ni wanufaika kabisa wa mambo haya. Ansofetelia hash. Nikuone ukiwa unaomba kabisa, ukiwa una shauku ndani, ukiwa una shauku ndani, ukiwa una shauku ndani. Wewe inue shauku yako mbele za Bwana. Inue shauku yako mbele za Kwenye Isaya anasema wale walio na kiu atawaacha. Barakapakush. Mwambie Baba hayo maneno mazuri kabisa, mwambie nataka. Mwambie ninataka. Shaminohus. Mwambie nataka Yesu. Mwambie nataka usiku wa leo. Mwambie Baba, sijaja mahali hapa kwa bahati mbaya, ninataka. Kama ni kwa ajili ya kusudi ninataka. Kwa ajili ya utukufu wako ninataka. Kwa ajili ya kulithibitisha neno lako ninataka. Kwa ajili ya kuifunua neema ambayo umeacha ninataka, ninataka. Na mimi ninataka. Kuna mambo mengi umekuwa ukijaribu kuyafanya, yamekuwa magumu, yamekuwa kama hayawezekani, lakini yuko mahali hapa. Yuko mahali hapa. Yuko. Fungua kinywa chako, mwambie ninataka, mwambie ninataka. Unapogusa, mwambie ninataka. Akapashada barabaha. Baba, kila mmoja aliyoko mahali hapa ambaye ameufungua moyo wake, ninamsogeza mbele zako sawa sawa na ahadi yako kabisa. Sawa sawa na ahadi yako ya usiku wa leo, kati ya zile nyingi, ya kwamba kuna mahali unatutoa, kuna mahali unatuweka, na hautuweki hapo kwa bahati mbaya, unatuweka hapo kwa ajili ya kazi ambayo umekusudia, ambayo umesema ni kusudi la milele. Maluse felia sumia palias alanda pakala bahush. Kuna mtu anahitaji uwezesho mahali hapa Baba, hatapitwa yoyote, kuanzia kushoto hadi kulia, mbele hadi nyuma, hatapitwa yoyote, hatapitwa yeyote katika jina la Yesu Kristo. Hatapitwa yeyote katika jina la Yesu Kristo. Hatapitwa yeyote katika jina la Yesu Kristo. Naamini nisikilize. Tukifika kwenye pointi hii, nimekwambia kilichotokea Mkolani huko. Kwa hiyo siwezi nikajua kama na wewe ni mmoja wa watu au sio. Neema ya Mungu iko mahali hapa, ipo kwa ajili ya kutusaidia. Ipo kwa ajili ya kutusaidia keteni. Ipo kwa ajili ya kutusaidia kabisa. Ipo kwa ajili ya kutusaidia. Uko mahali hapa kuna eneo la maisha yako unahitaji uwezeshi, kundi la kwanza. Kundi la pili, una muda mrefu ulikuwa unanena kwa lugha, una muda mrefu hauneni kwa lugha. Kundi la tatu, haujawahi kunena kwa lugha, lakini mwingine unahitaji viwango vingine vya ujazo wa Roho Mtakatifu. Nataka niombe na watu hao, watu hao. Unaweza ukasogea mahali hapa mbele. Niombe na watu hao. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Ukifika simama. Nachotaka ni wewe. Simama kwa sababu ya nafasi. Ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Saidie kusimama mahali ulipo kwa sababu ya nafasi. Nachotaka ni wewe. Mashema, tusaidieni mahali hapa. Ni wewe. Nachotaka ni wewe. Inua mikono yako. Wewe. Hapa haumtaki Eliazeri. Nachotaka ni wewe, ni wewe. Nachotaka ni wewe, Nachotaka ni wewe kabisa, ni wewe, nachotaka ni wewe. Funika macho yako, hata kunishangaa mimi. Ni wewe, nachotaka ni wewe. Arapakosheketerebehesh. Mwambie Yesu, haja ya moyo wangu, haja ya yeah. Ndio haja ya moyo wangu, yeah. Haja ya moyo hiyo, Yesu, haja ya moyo hiyo, Yesu, haja ya moyo iye, Yesu, haja ya moyo iye, Baba, haja ya moyo, moyo, wewe, haja ya moyo iyo, Baba, haja ya moyo iyo. Hiyo nguvu inaanza kupita mahali hapo. Iyo haja ya moyo, Yesu, haja ya moyo, Baba, haja ya moyo. Ni shauku yako hiyo. Ni haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, ni haja ya moyo wangu. Hayo machozi usiyazuie mahali hapo. Ni haja ya moyo wangu. Haja ya moyo wangu, haja ya moyo. Yaani sio kwa ajili yako, hata mimi naitaka mahali hapa. Hii Baba ni haja ya moyo wangu. Kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa na wewe, kukaa na wewe. Hii ni haja ya moyo, haja. Mahali hapo ulipo unasikia kinywa chako kinafunguka, anza kumwambia Baba maneno hayo. Fungua sasa kinywa chako mahali hapo. Mwambie Baba, najaa Roho Mtakatifu leo. Mwambie huo uwezesho nautaka mahali hapa. Mwambie huo uwezesho nautaka mahali hapa. Wewe fungua tu kinywa chako, mwambie uwezesho nautaka mahali hapa. Mwambie huo uwezesho nautaka mahali hapa. Mwambie Baba, moyo wangu umefunguka tayari, ninautaka huo uwezesho. Mwambie Baba, moyo wangu tayari uko wazi. Uko wazi moyo wangu. Niwaone watu ambao wanautaka huo uwezesho mahali hapa. Shamino mokotopa. Shalelelelelelelele kush. Arondo mokoto libi libikosaya. Ayana mana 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 mahiki. Shaye matush. Ndio, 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 ndio. Baba, hiyo neema yako muda huu.
Hapo ulipo unanena kwa lugha mahali hapo ulipo unanena kwa yaka sabo ibobobobokuta parada. Mwambie Baba, unavyogusa wengine na mimi unanigusa. Wewe omba mahali ulipo, acha kushangaa watu mahali hapo marobobo na masanama, maana hata makusudi mmetofautiana, liko jambo la Mungu mahali hapo. Mwambie Baba, hiyo jambo na mimi alabo sayabo shana nana makanabo ida bakonta pashada barabesha alaba bakana masanama. Hiyo neema na kuambukiza kijana, nasema hiyo neema na kuambukiza hiyo neema Bwana aliye hai. Labodobokoseketa yana makanama alaba bakonto sia. Ndio, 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 ndio. Sakapolia hiyo neema ya Baba ndani yako. Alaba bakoseketa ibobobokonta bado ibobokosa. Hiyo neema inaongezeka, hiyo neema inaongezeka. Alabakus imomosi mahali hapo ulipo, wewe jiachie tu mbele za Bwana. Alabosaka yando bobokosha ketoria yakana na manamonda bashia yemoko yomozuze arunda pasie alababa koshe kekeketu yama na makini niliosana yama manakanama. Na wewe umeitaka hiyo neema, kwa kuwa umeitaka hiyo neema aromo kusa yana makayabo, kwa kuwa umeitaka hiyo neema, kwa sababu umeitaka, kwa sababu umeitaka hiyo neema. Haya, ndio hiyo hapo, ichukue sasa, ndio hiyo hapo, ichukue. Nasema ndio hiyo hapo, ichukue sasa. Nasema hiyo neema ndio hiyo, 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 hiyo neema ndio hiyo hapo. Sheba kayabo. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Hapo ulipo unatoka, hapo ulipo imetosha. Limetangazwa neno la Bwana mahali hapa, na Roho Baba analithibitisha. Ibobo sakana manamano arunda pashana mahute ibobo konta pashia. Nimuone mtu ambaye bado ana shauku, anamwambia Baba, nataka zaidi, ninataka zaidi, ninataka zaidi. Ni kweli jana nilijaa, lakini nataka zaidi. Ni kweli juzi nilijaa, lakini omba mahali hapa. Shabebebebe sabo yakana mana modokosa rababa konto dodobohisha arunda bakala bahia yekokokoshekeporia yamama koshekeparia arunda bakushekekere yando kotoba yakana bobobokusa arababa kushekeketusha. Hiyo neema ya Baba ndani yako, hiyo neema ya Baba ndani yako, hiyo neema ndani yako na wewe, hiyo neema ndani yako na wewe, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema ndani yako. Shamino monobokuta robokosia manamonto poshie araba bakanta pashede hizo. Mahali hapo penye ukame wa muda mrefu unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unaingia kwenye neema zaidi, unaingia kwenye neema zaidi, unaingia kwenye neema zaidi. Nasema unaingia kwenye neema zaidi, wewe unaingia kwenye neema zaidi, unaingia kwenye neema zaidi. Hiyo neema ya Baba, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Nasema hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Alobobobo sana bakanabo iba bakuta pasande alunda pasana barabosa yakana na manabosa robo koto shiri nilihoria aruba bakuze gerebedesa robo bokuta manamana yakana alaboko seketeni baha. Endelea kuomba mahali hapo. Alababokota pasiabo. Hiyo neema ya Baba manomo kotorobo shana makana makidabo arunda basundi peketunia
Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema iongezeke ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Malumi nomo kuta pasada bo marababa konto sheke teketia. Yale ambayo Mungu ameyaweka ndani yako yanachochewa, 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 yanachochewa zaidi, yanachochewa zaidi, hayatajificha tena, maana ni majira yenyewe ya Bwana wa mabwana. Alumi de sunda pakadibio shekete aluba mana makuse keketia. Usinyamaze kimya mahali hapo, wewe endelea kuomba tu, mwambie Baba, natamani hatua nyingine. Ramoko sekekeketa. Omba mahali ulipo, omba mahali ulipo, tunatamani zaidi zaidi. Omba mahali ulipo, tunatamani zaidi zaidi. Omba mahali ulipo, tunatamani zaidi. Kuna eneo watu wakiingia wao wanafurahia. Mungu alimwangalia Musa akamwambia Musa, panda huko juu. Kuna mahali Musa alizoea akipanda mlimani anaishia, lakini Mungu alipomtazama akamwambia Musa, njoo. Maanake kuna eneo zaidi kabisa. Ravede bekoshekeko. Wewe omba, usisubiri kuwekewa mkono, omba tu mahali hapo. Hiyo neema ni nyingi hapo hapo ulipo. Ariamakaya bahuna mahato aveni masuse kekeparia arondobokoya bababosh alakapasala lalabaha robobokoshekepalabahuse robobokotapashalaba yando robobo telebiano shana manteria zuba manoske robo kosanda badabahide aribe deme konseke pelegediada araba sono bokonteria dos robo kosoko pokoto yakana na masana manamo aliabakuze rebedehada alevebe sumi dibikosia. Hiyo neema ya Baba shala kanana manamo, hiyo neema ya Roho Mtakatifu ambayo huwa inawafanya watu wafanye mambo ya ajabu. Shale debekuse shano dabakuse yanda rakamanama. Ndiyo, ndiyo, hiyo neema ndani yako, hiyo neema ndani yako, hiyo neema ndani yako, hiyo neema ndani yako. Rama kana na mashana na yakana na manta badabosheketo. Hiyo neema ndani yako kwenye mwili wote huo, neema hiyo. Ola masunta pasada bado ragadabokuse gedebihanamo landa bashadamo. Ndiyo mfalme mwema raba kana nanama alana mose kekedibilios robo bokuse kekedibiliha alabasanda badabakalaba okose kekeketos robo kosana mode lakana mose kedibilihuze ravondo bosumi dibigoshaya rakada babo shede alama makarabo, kuanzia kwenye unywele hadi kwenye unyayo, hiyo neema makea sakapolia keas alino mosumi ya pash yekepeshidilioni lambo kosibilihosh ni nguvu ambayo inakufanya ustahimili. Raba kushe kekeketalabaha la bobo kosheke keketeriado.